Tunapoadhimisha miaka 20 ya kuwa hewani, kituo cha Imani Radio na TV kinazidi kukua na kuteka anga magharibi ya nchi, kaskazini mwa bonde la Ufa, huku wafanyabiashara mbalimbali wakizidi kutangaza biashara yao kupitia kituo hiki. Enoch, ambaye anamiliki duka la vitabu la Zenith Bookshop Kitale, ni mmoja wa wafanyabiashara ambao hutangaza biashara yake na kituo hiki. Enoch anasema kwamba kituo cha Imani Radio kimekuwa msaada kwa biashara yake, akisisitiza kwamba tunaposherehekea miaka 20 ataendelea kushirikiana na kituo hiki katika kufanya matangazo.
Naitwa Enoch Cheruiyot. Mimi nafanya kazi na Zenith Bookshop ama proprietor wa Zenith Bookshop. Tumekuwa tukifanya kazi na Imani Radio na TV, na tangu tuanze kutangaza kwa Imani tumepata kufikia customers wengi kutoka Trans Nzoia, Bungoma, maeneo ya West Pokot, Eldoret na maeneo zingine. So tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo tumefanya. We are looking forward to having more clients and doing good business with Imani Radio. Asante.
Imani Radio wamekuwa ni wateja wetu kwa muda mrefu, tumesaidiana nao kikazi, wametusaidia sana kueneza, na sisi hapa tunasikika kupitia Imani Radio. Imani Radio pia inatuunganisha sisi pamoja na jamii yetu ya Kenya nzima. Karibuni Imani Radio, tufanye kazi pamoja.